Customer mmoja akaniambia, leo nataka twende ndakupatia 2,000, tutaenda na wewe kesho asubuhi ndakupatia 2,000.
Mm.
Nikamwambia ina shida. Kumbe huyu customer alikuwa amenibebanga masoda, chipo, nini nini, kumbe ameweka kitu.
Alikuwa ameweka nini ndani? Dawa?
Mimi hata sikujua, nilijipata nimelala ujiguze hivi, amenirape, mimi ni mbaridi.
Mm. Mm-hmm. What's up my people, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep sharing, keep subscribing guys, na itakuwa poa sana. Na kwa wale ambao wanatusupport, wana subscribe, wana share video pia na nasema asante. Leo tuko na mgeni wetu, atatuambia jina, then atatuelezea story yake kutoka akuwe mtoto mpaka place amefika. Habari yako?
Poa sana.
Mhm.
Kwa majina mimi naitwa Sara, nina miaka 29, sijasoma, nimefika class 8.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na wazazi wawili, wamenilea nikafikisha miaka 9.
Mhm.
Mmoja mamangu akakufa, baba akatuachanisha akaenda, hata siwezi kuambia kwenye aliendanga. Nilikuwa na masista 6 na brother mmoja. Sasa hao masista zangu tumelelewa na shida sana.
Okay, hiyo time baba akiwaacha after mama ashapass. Wewe unasema ulikuwa na miaka 9. Sister zako walikuwa na miaka ngapi? Ama wewe ndio ulikuwa mdogo?
Mi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkubwa. Okay, au wengine waliachwa wakiwa na miaka ngapi maybe unaweza tuelezea?
Hao wengine walikuwa wadogo wadogo, hakuna mwenye alikuwa wa mwisho alikuwa na miaka 2.
Mhm.
Sasa kwetu tumekula shida hivyo. After kukula hivyo shida, tukajipatanga naacha watoto wetu wanaenda huko Rescue Dada huko Kajumu, mimi naenda huko Damside kwa kuchokora na watafuta kitu ya kukula. And then kutoka hapo tukapata tumechukuliwa na watu wa msaada wakatupeleka rescue. Kuna senta inajitanga rescue, tukakaakaa huko huko. Hakukuwa kusoma ati kupelekwa shule juu maanti zangu walikatanga kuja kutusaidia tuende huko shule mbali.
Mm.
Sisi ikakuwa tumekuwa huko watoto wa mtaani, watoto chokora, hatuna anti ama ako. Ikakuwa sasa sisi huku tumepitia shida mingi sana, shida. Babangu mmoja akakuja akakuanga mgonjwa, kwa hivyo mgonjwa sana hadi wa leo hii hakuangi sawa. Maisha imetupitisha hivyo, shida tu mingi mingi. After hapo sasa watoto wetu kuwatafutia kitu ya kukula, akuja nikapatananga na mbaba mmoja akanidanganyililia, kiniambianga atanipea 50 bob. Nikiangalia masista zangu wanafaa kukula, signal juu hata watu wanatuulizana, kwani watoto wenyu hamwezi wapeleka mahali wakaange? Sasa ikakuanga mimi saa zingine nilificha aibu za kwetu, nimeshafikisha miaka 13 hivi naficha aibu. Huu mbaba hata akikuja akinidanganyililia siogopi, naenda kwake ananipatia 50 bob, saa zingine akiendanga hivyo akakuwa ananipatia hadi 200. Nikafikisha miaka kaa 15 hivi nikakuwa najua pesa sana juu baba alishanifundishanga pesa.
Mm. Mm.
Sasa ikakuanga hata ukiniita kawe ni mwanaume najua utaenda tu kunipatia pesa.
Mm.
After hapo nikajipata na mimba, hata sikujuanga ni ya nani juu nilikuwa na maboyfriend wengi, nataka niongeleshe huyu, nataka niongeleshe huyu, Kenya atanipatia huyu, Kenya atanipatia. Jioni nikuje niangalie hata kenye tunaweza kununua, hata kama ni hizo nyona za huku za kumi kumi.
Mm.
Ikakuwa saa kwetu hivyo ndio maisha ni ngumu, nikajipata na mimba, nikakuwa hata sasa sijui hata ndaelekea wapi ama ndafanya nini. Watu wakaanzanga kusema ati sisi ni wasichana wadogo na tumejiwekelea tabia mbaya, ndio maana tumepata mimba tukiwa wadogo. Ikafika mahali mimba ikakuwa kubwa, ikakuwa kubwa, nikazaa huyu mtoto tu hapa mahali tunaishi na masista zangu. Na sasa masista zangu nikakuanga ni ngumu Kwenda kuwatafutia juu mimi mwenyewe niko bado na mtoto.
Mm.
Huyu sister yangu mwingine akaendanga akaandikwa kazi ya maid, alikuwa ameshafikisha miaka 14.
Mhm.
Akaenda akaandikwa kazi ya maid, ikakuwa analipangwa 4000 huku pande ya Kahawa West.
Mhm.
Ikakuwa akilipiwa 4000 tunanunua hata kama ni chakula ya 1000 tunaweka kwa nyumba, tunalipa nyumba, tulikuwa tunalipa nyumba 500. Tukakaa tukakaa tukakaa, mtoto wangu akafikisha around 1 year, nikajipatanga naenda kufua nguo, napata kitu ya kukula. Watoto wetu bado wengine waendi shule, wanaenda kuchokora, wanakuja huko damsite. Wakishaenda huko damsite wanakuja, tunapata kitu at least ya kukula hapo na hapo. Sasa ikakuwa mimi ni mama wa kufua nguo, watoto wetu ndio hao, ni mimi wanaangalia nyuma, pia mimi na mtoto wangu pale. Tukakaa tukakaa tukakaa, nikaona hii maisha ya kufulia watu nguo ni ngumu. Ikakuwa sasa ndakuwa nimepatana na kampani ingine, wamenionyesha mahali kunatoka pesa ni town.
Mm.
Sasa ikakuwa mimi nimekuwa mdemu wa street.
Okay, before tuendeleze story, maybe unaweza tuelezea madhe alikufa juu ya nini ama nini ilikuwa kosi yake hadi awaache?
Madhi yangu aligonjekanga, hata siwezi kuambia alikuwa mgonjwa wapi.
Mhm.
Akakaa akakaa akiwa mgonjwa kidogo hivi, madhi yangu hata alipelekanga hosi tu na watu wa area, hata kukaa one week hosi, hata hatukujua ni nini shida, akapass tu. Na alikuwa mgonjwa, labda ni kukosa kukula ama hiyo kukunywa pombe, sikuelewa. Na alikujanga akakufa within, alikugonjekanga hata akukaa, akakuja akapass. Sasa mimi hapo nikapatana na group ingine kunipeleka tao,
Mhm.
nikaanza kuwa soliko River Road. Saa zingine napatana na makastoma wananiambia, msichana, wewe ni mdogo sana kwa street,
Sasa hiyo uko na miaka ngapi?
kuna miaka 15, wewe ni mdogo sana kwa street, kuja twende tukaange na wewe nikuoe tuache kwa huku.
Mhm.
Nikiangalia watoto wetu mahali nimewacha na mtoto wangu, mimi sikuwa naambianga mtu niko na mtoto, nilikuwa naambianga mtu sina mtoto juu ya hata nikiambia mtu niko na mtoto hata mimi mwenyewe ni mdogo, mimi mwenyewe ni mdogo.
Mm.
Nikakaa nikakaa hapo nikaanza kuwasolive 200 300, kukula ni shida. Watoto wetu nikikuja asubuhi anauliza, kwani siku hizi unaendanga kukaa huko nje hadi asubuhi, unarudi usiku mzima unarudi asubuhi?
Mm.
Nikawaambia msijali, nakunga nimeenda huko kazi kwa mandazi. Saa mabradha zangu naendanga huko laiti kwa mandazi, na mi nakuja asubuhi.
Mm.
Sasa nilikuwa nakishangaa nikikuja na wakuja na tumandazi twa kufunga macho wasikue nini ignore.
Mm. Mm.
Sasa nikazoea, sikuwa nakunywa pombe, nikazoea kwenda pale kwa street, nikamaliza like miezi 6, nikajipata saa nimeingizwa hadi wapi kwa pombe na wanaume. Juu unapata na mwanaume anataka kwenda kukufanyia maneno mabaya, lazima kwanza kupe pombe, juu ukiwa soba zingine utakataa.
Mm.
Anakudanganya ile ile weshangi mtu sana, unakunywa unakunywa, kumbe saa zingine utapata umekunywa hata mbili tatu na hujazoea, unapata
Mm.
umelewa. Sasa hapo nikakaa huko kwa street miezi kaa 6. Umesikia mtoto wangu ako na mwaka moja, kukaa huko kwa street miezi 6, hata sikumaliza huko miezi kaa 4.
Mhm.
Nikakaa huko kwa street kudanganyiliwa na makastoma juu wanaona msichana mgeni wajai muona. Nikapatana na customer mmoja akaniambia, leo nataka twende ndakupatia 2,000, kishaenda na wewe kesho asubuhi ndakupatia 2,000.
Mm.
Nikamwambia ina shida. Kumbe huyu customer alikuwa amenibebanga masoda, chipo, nini nini, kumbe ameweka kitu.
Alikuwa ameweka nini ndani? Dawa?
Mimi hata sikujua, nilijipata nimelala kujiguza hivi, amenirape, mimi ni mbaridi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikasema ai, nitaenda mahali wasichana wao upimwa, niende nielezee.
Mm.
Nikaona juu mimi hata ni mdogo na nimeanza street juzi, wacha tu niwache kwanza ni nyama juu hata hao wenye ni kuja nao huku kwa street watanibebaje?
Mhm. Mm.
Ah, mimi nikakaa kukakaa after two months najipata Ai, sioni period nini nini. Ai, kukaa karibu miezi zingine 2, 4 months. Ai, kupimwa nikajipata na mimba. Huu ni second born wangu.
Hiyo time huku unajua uko na ball.
Sikuwa najua niko na mimba.
Na haikuwa hadi na signs yoyote.
Wapi? Sasa mimi ndatoka kazi kaa nimechoka.
Mm.
Nikiamka tu kitu yenye nilikuwa nashindwa kukula tu ndio ilikuwa inanishinda juu ya stress.
Mm.
Nikakujanga nikaenda hospitali, wakaniambia labda tukupime kila kitu, mimi si mgonjwa.
Mm.
Kupimwa niko na mimba. Ule mtu nilikuwa bado namuona huko nini kwa bar, huko Relaxina.
Mm.
Nikamwambia, he, mi ile siku yenye tuliendanga na wewe hivi na hivi na hivi na hivi, niko na mimba.
Mm.
Akaniambia nga uko na mimba na mimi mwenyewe unaendanga hapa na wanaume wangapi? Juu hapa ni kwa bar, ndajuaje mtoto ni wangu?
Mm.
Akaniambia wewe kwenda huko tangu nini ukajua malaya ati wanakujanga huko kupata mimba? Wewe kwani huko umejipanga na family planning? Mimi nikamwambia mimi hata sijui family planning.
Mm.
Akaniambia hujui family planning? Akaniambia utajua family planning ukishazaa huo mtoto umlee, ndio utajua hapa kwa street wanawake wakujangi nini kucheza na wanaume ovyo ovyo.
Mm.
Sasa nikakanga nimeogopa, nikashindango otherwise ni gani nitoe mimba ama yaani hata pesa ya kutoa mimba nasikia ni 3000 siwezi pata.
Mm.
Kabla niunganishe ifike ni saa ngapi? Watoto wetu wengine ndio wameniogozea, nyumba ndio hiyo, mtoto wangu. Nikakuwa nimeshikwa na shock.
Mm.
Mimba ikafikisha 7 months, nikashindwa kuondoka kwa street. Ikakuwa sasa nimekuwa nini, mtu wa kuombaomba kwa street. Nikajipata kwa street, nimekuwa beg, nikaendelea kubeg, nikaendelea kubeg. Nikakuja nikazalia kwa street, huyu second born wangu akagrow, akagrow, akagrow.
Mm.
Sasa huyu first born sikuwa namuachanga juu naona ni mdogo, tutaenda naye wapi?
Mm.
Kwa street. Watoto wetu ni wengine ni wakubwa wakubwa, hao wanaweza baki huku mairia, ikifika usiku wanaweza ingia kwa nyumba.
Mm.
Sasa mimi mtoto wangu sikuwa namuacha, tunaendaga wapi? Kwa street. Nikalelea lelea mtoto kwa street, huyu second born akafikisha mwaka, unaona mwingine amefikisha miaka 2.
Mm.
Nikaona hii maisha ya street isha kushinda umeombanga ombanga, nitaanza kuvuta gamu.
Mm.
Nikaanzanga kuvuta ile msi yenye watu huvuta, nikavuta nikavuta like 3 months. Nikaona hii maisha ya street sipo
Okay, hapo umeacha watoto wenyu au wengine kwa nyumba. Umeenda kuishi kwa street ama ulikuwa unaenda ukirudi?
hadi hao nimewatoroka, nimewachia huyu sister yangu mwenye huko ameandikwa kahawa ndani.
Aha. Mhm.
Sasa nikaona sia huko na mtoto wa kuangalia, wacha pia mi nitoroke juu hata hao ndo ameniletea hii stress ya kuzaa huu mtoto nikiwatafutia.
Mm.
Mimi kabakingi sana nimekuwa kwa street huko huko, after miezi kaa 6 nakuja nasikia brother yangu ameumia,
Aje tena?
amepata accident,
Mhm.
alikuwa anadandianga magari akabonga. Sasa ikakuwa nimerudi kwanza huku kumwangalianga angalianga juu alibondwa sana mali yako hawezi amka, hawezi fanya kitu yoyote. Ikakuanga mimi bado ndo namwangalia angalia na naenda kwa street.
Mhm.
Sasa kwanza
Kwani aliumia aje?
aliumianga tu sana, anakuanga mlemavu,
Ilimpita na mguu?
ilimgonga mgongo akavunjika spinal cord, akakuwa mlemavu.
Mm.
Sasa ile maneno ya street, naenda tu kuomba street, no sikai huko sasa.
Mhm.
Nimeacha kwanza kukaa huko, nimerudi home kidogo juu brother yangu. Nikakaa kaa huku, nikaona imesha hata ya kuomba. Nashindanga nimeomba na mtoto wangu ameshakufikisha mwaka na nusu.
Mm.
Si nirudi kwa street tena? Juu nilikuwa nimeshazoea kujiuza huko.
Mm.
Nikaona mtoto ameshakuwa mkubwa. Mimi huyo rudi tena huko Mafemland. Kuna baadhi ilikuwa inajiita Femland hapo hivi, rudi tena huko na huko Tesco.
Mm.
Nirudi kaa huko kaa huko. Leleu mtoto wangu fikisha miaka 4. Nikijiuza tu kwa 200 300. Sasa zingine unashindwa nimejiuza. Watoto wangu nikiingia kwa nyumba nakuja nikiwa mlevi, wanaanza mama, hebu angalia hadi nguo umevaa, umetoka wapi mama hivi? Si hata saa zingine ukujange kwa umejifunga shuka, sasa umelewa, umetoka kwa street, unaona shuka saa ngapi? Saa zingine umelewa, hata ukikuja kwa nyumba au una hadi pesa zote umeshalewa wapi? Saa zingine hata umepatana na mtu amekutesa, ukifika kwa nyumba hata hutaki kuona watoto, unajifungia tu kwanza ulie. Mtoto hata akikuja kukuita, hata unaweza mgonga tu bure. Juu ya nini? We mwenyewe kenye umefanyiwa, yaani kwa roho yako hata hutaki kuona hivi mtu ni kama mtu unashindwa ni uenda hadi saa zingine unapatana na mtu, mtu ni mzuri tu mkiongea, na mtu labda amekubeba na gari amekupeleka kutumia, juu kuna watu watakangi saa zingine kutumia room, anakuonyesha twende mahali fulani, kumbe aendi na wewe hapo, anaweza kupeleka hadi mahali yeye anajua. Sasa kabla utoke huko umemfanyia kenye anataka, na ni by force by fire. Nikakakata au nikonanga imesha si mzuri juu hata kaa nikurepiwa, nimerepiwa mara kaa zote.
Hiyo time ukirudi kwa nyumba, maybe watoto wanakuambia hadi ujifunge shuka. Wewe kwa akili yako kama mzazi, ulikuwa unafikiria nini?
Sasa unaona ukishaanza maneno ya street, hakuna kitu unafikiria. Wewe bado umeshakunywa pombe. Saa zingine hata umekuja hata na haraka haraka, yani ile tu ingie kwa nyumba hata majirani wasikuone. Saa zingine uko kwa barabara, umeona? Saa zingine umeenda hivyo kwa street, umenyang'anywa hata kibeti na mtu mwenye mko na yeye, uko na nguo fupi, utarudiaje na hata una hadi ya kubuy hadi skin tight? Unarudi tu hivyo venye uko, juu utafanya hizo maneno za street, nakwambia hata ni ngumu. Saa zingine unapata na mtu anataka bila kondo, hata hujui situation yake. Unapatana na mtu amekulazimisha kukurepu matako. Mimi kwanza kuna mwenye ashainishika akanifunga mkono na mguu akanirepuu matako. Sasa ikakuanga nikajuanga matako ukipatana na mabeshte zangu, unajua hizi sema umerepiwa mahali kama hapo. Ikakuanga mimi mwenyewe nimejificha ficha kujificha ficha, kukujanga kusikiza madomo nasema siku hizi wababa wanataka nini? Kuzuku nyuma ndio wanatoa pesa mingi. Pesa mingi. Sikakuwa hadi mimi sasa nimeshakuwa nataka pesa mingi. Nikakuwa na wapepe kidogo na sasa mtu akishakuzoea unajipata kwa shida sana. Juu hata kutumia mwingine sawa. Ataenda apatane na boy mwingine amwambie hebu ndo jaribu ule mdemu uone ukuli wa haga.
Na maybe unaweza tueleza haikuwa inaku affect?
Mi siku ya kwanza kurepiwa niliendanga kutibiwa nilikuwa inaitwa nini? Nairobi Women. Huko ndo nilipelekangwa na watu wa kuokota tu mtu kwa barabara au bila. Sasa si nikapelekanga huko nikapona. Sasa kupona nikasikia ukisha hivyo mara moja ni hivyo utazoea.
Nataka kupata pesa mingi.
Juu nataka watoto wangu wasome some. Sasa huyu kijana wangu naye mwingine ameshajuanga mama yake ni kama kuwa malaji, ameshakuwa mkubwa, ameshafikisha miaka 7. Mtoto wangu ikakuwa hivyo kunikosea heshima hivyo hivyo. Ai, mtoto wangu hata akajua hata kukaanga huku maisha sio huku. Mtoto wangu akatorokanga home akaenda huko kwa street hivyo na hivyo. Sasa mimi nashinda nguo, hii maisha ni gani? Kama mtoto wako hata na wewe uko hivyo akutoroke.
Na hapo ako na miaka 7. Maybe hujai mtafuta ukampata.
Nishaimtafuta akaniona akatoroka. Tangu hiyo siku hadi mahali alikuwa na ati hiyo base yenyewe ukaa. Naendanga nasikia tu huonekana tu. Huonekana tu. Huonekana tu.
Na maybe huwezi tumia mtu mwingine aende amtafute.
Hata sisi yangu ameshajaribu kumtafuta amemkosa. Sasa hata una wenye watu wa street ni wengi, street ni mingi, utamtoa wapi?
Lakini sasa ukienda na picha yake waonyeshe, wanaweza kuambia kwa street fulani.
Sasa amekaa almost a one year huko kwa street. So una ni ngumu ati mtu kurudi home na ameshazoea maisha ya street.
But anaweza reform.
Hata nishaimwambia kuja nimpeleke hata hizi boarding zenye watoto hupelekwa kaa za masista hivyo homes, after kwenda kwa street, sinakwambia niko na watoto wawili. Nikarudi nikapatana na mbaba, akaniambia mi ndakufungulia biashara.
Hapo tena umerudi street bado.
Sinakwambia niko kwa street sasa, ndugu yangu namwangalianga, narudi kwa street. So huyu mbaba ameniambiaje? Ah, Sara wachanga kwa huku, hata saa nikageuzanga jina. Ananiambia huyu mbaba nikamfichanga jina yangu. Akaniambia changa kukaanga hapa tuko bar, kukujanga hapa mi ndakufungulia kazi. Uko na watoto wangapi? Kwanza nikamdanganya, si nikataa mmoja. Ai, kidogo kidogo hivi kumwambia niko na mtoto mmoja, akaniambia mimi ndakufungulia kazi uko wife wangu hivyo hivyo. Nikamwambia sasa unadanganya leo ndakuwa wife wako. Nika imagine mtoto wa pili. Ai,
Walikudanganya pia hivyo hivyo.
nilikuja huku mbaba akanidanganya atanipatia 2000. Huyu ni mwingine amekuja tena na biashara, so ni mtoto wa tatu. Wa kwanza nilipata nikitafutia watoto wetu. Ai, hapana, nikaona huyu ako na nia tu ya kunipa mtoto mwingine. Ai, hata siku kaka huyu baba ikakuwa ananipatianga do, ananifanyia ananifanyia ananifanyia. Sasa nikaona ngai imesha kujanga kugona baridi kila siku, hata nishikililie at least mahali pamoja. Huyu mbaba kumbe alikuwa na bibi yake, hata tu kukaa naye sana juu hata zina alikuwa ananitumia tu, alikuwa amenikomboleanga nyumba ya 1500. Ah, tuseme anasomesha mtoto wangu kwa shule Kapanchi, unaona, anatupatia lakini hata saa zingine 300 hivi. Ikakuwa tumekaa kaa, nikimza maneno ya biashara ananiambia ngojea, tunagojeanga pesa, ndaja kufungulia biashara, endelea tu, ndaja kufungulia biashara. Tukakaa naye like 6 months. Mtoto wangu sasa mwingine wa pili ameshafikisha miaka 3, juu nimeshamtoa huko tena kwa street, nimeona imesha kuvuta msimu. Nimerudi tena huku, brother yangu ameumia tena, nimerudi huku nimepatana tena na mtu tena atataka kunioa na sijaiolewa. Wacha kwanza nishikilie wapi huyu mbaba, hata tukukaa na yeye. Mbaba tulikaa naye sijui ama alijuanga niko na mimba. Hata nakwambia nilimpigianga simu nikasikia ni mteja wiki moja. Nikashindwa kuona ama aliendanga akakufa ama alienda akashikwa. Tangu hapo na hapo sijaimuona. Mimi ka ndio hiyo mimba imekuwa kubwa, shindwa kutoa mimba juu ya poverty. Huku kwanza unasikianga ukitoa mimba utakufa. Ah, nikasema acha tu nizae watoto juu hata kwetu tuko wengi. Huyu sasa tuone ama pia Mungu ataleta sahani yake. Nikashinda ngo ndafanya nini? Ikakuwa sasa hata kukula ni shida. Huyu sister yangu tena mwingine wa huko Kahawa West ameniruka jomiona. Wewe kwani utakuwa unaendanga hivi umalize hata miaka 2 kabla hujazaa, kabla hujafanya nini, kabla hujafanya nini. So huyu sister yangu naye alikuwa ananiletea tu madharau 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 madharau. Huyu mtoto wangu mdogo sasa tena akafikisha miezi 6, nikashindwa ni shida gani. Huyu sister yangu alikuwa na tu support juu brother yangu mwenye ameumia. Sasa wakati mtoto wangu alifikisha miezi 6, ananiambia utarudi kutoka pia unaenda kufulia watu nguo wenye pia mimi nienda kazi juu sitakulia na nikulele watoto na bado tuko na mgonjwa kwa nyumba. Ah, mi nikaendanga kwanza kufuafua nguo, nikafuafua nguo, nikafuafua nguo. Huyu mtoto wangu akafikisha miezi kaa 8 hivi 9, nikaona ngai maneno ya kushinda nimefua nguo 150 na nachoka. Mi nikarudi tena tao huko kwa street, nikakaa huko, nikakaa huko.
Nikaendelea tu kujiuza, nikaendelea kujiuza. Hii kujiuza nayo ni ya 200. Saa zingine hata kupata pesa mingi sana ni 500. Shida imekuwa mingi huko kwa barabara, wanaume wabaya ni wengi. Unapata na mtu hata hujui ama ataenda kukung'oa macho. Wewe tu uko hapo usikize kenye anakuambia, juu si tunakuanga tu hivyo. Babangu alishatengenezanga familia ingine na akakuwa na watoto wengine.
Hajawahi rudi hata kuangalia.
Alisha making decision yake.
Kwa street.
Nakwambia kwa street, saa zingine umepatana na makanjo wamekushika au na hadi bo. Utaenda huko huko Lang'ata miezi moja, miezi 2, umerudi kwa nyumba hadi mtoto saa zingine amekusahau juu ya venye ameteswa huku na sister yako. Saa zingine unapata asubuhi au na hadi shilingi, umepigwaje na baridi, watoto ndio wanataka kukula, umesimama huko the whole night, hata boko hakuna, baridi. Ukikuja kwa nyumba mtoto amelia aje juu ya njaa venye ulimwacha, hata labda jana hajakula, wewe mwenyewe hadi hujakula. Yaani unapata maisha street ni ngumu. Saa zingine hadi umeenda huko umepata hiyo 200, lipa fare 150, lipa fare 50, baki na 150. Kuja labda utapikia watu wengine hapo kaso, hata utapika nini, labda mchele kuota, wewe utakula, watoto wakule. Tu watu wakishajuanga wewe ni wa street, hata kuheshimika huwezi heshimika, unajaribia jina. Ukishatoka huko kwa street, hata hujui umeokota ugonjwa ngapi. Wewe tu huko unasema Mungu tu akulinde. Tena shida zingine mingi, umepatana na mtu amekuharibia life yako, hiyo ni kama kukuharibia life. Mtu mwenye amekuharibia life, tuseme mtu amelala na weba, hiyo ni maisha yako tena umeharibu. Juu hiyo itaja kuja kukusumbua after miaka mingi. Juu hiyo ni kitu itawaisha kwa akili yako, hiyo itaja kuja kukuaffect akili, hata unaweza kuwa wazimu ukishazeeka zoeka. Watu washinda nguaka kamama, kwani kalishafyetukanga juu ya vitu zenye unapitia kwa kichwa. Unapata saa zingine umeendadi na mtu mwenye hata huwezi jua ni wa wapi. Yeye mwenyewe hata hatosheki sex, anakugeuza na kugeuza na hadi unamdhani nini mbaya, kumbe labda amekula dawa. Pesa atakupatia ni kidogo. Ukifika kwa nyumba umechoka, unashindwa hata hiyo ni pesa ya nini, juu umechoka hata venye hata mtoto wako ataka kuitisha maji kwa pale huwezi mpatia. Umepata na msee amekutumia the whole night halali. Saa zingine umeenda huko kwa street, umepatana na wanaume, kumbe huyo mwanaume ako mwenda kwake si mmoja. Unapata labda wako wangapi, watatu ama wanne, wamekupeleka kwa ile nyumba, wanakwambia leo tunataka threesome, utawafanyia? Na sasa wamekwambia usipoti kenye wanakwambia, na hata hujui uko wapi, watakuchapa ama watakufanyia kitu mbaya. Inabaki labda uwafurahishe wote juu ya hutaki kudhulumiwa. Unalala na huyu, unalala na huyu, unalala na huyu. Ukitoka hadi huku ukiangalia mtoto wako hivi unaona ni kama mtoto wako ndiye anatuma upitie shida gani hizo zote, na wewe mwenyewe uoni, wewe mwenyewe yaani shida tu zujilete juu yako mwenyewe. Maisha nimepitia, I wish hata hivi mamangu angetuachanga tukiwa watoto, juu singejua maneno huko za street kuendanga kudhulumiwa na watu. Ningesoma, ningekuwa na kajob kangu. Nimeenda huko kwa street, nimejionea mingi, hata sijui niweza sema nikuulize niseme mingi sana. Sasa unapatana na mtu amekwambia anataka tu mnyonye bila kondo na umeze sperms right on time, usipomeza labda hata amekuwekelea hapo kisu ama shilasha, hiyo shingo nakata, inabaki ni hizo sperms. Ukimezanga na usiteme mate hata moja chini, akupatia hata kani elfu ngapi, na ukicheza usipofanya kazi vizuri akupatia, usipo control yenye anafanya juu ni mtu mbaya, hakuna kitu anakupea.
Ni utoke ukiendanga.
Okay, hiyo time unafanya hivyo na hujui status yake.
Hujui status zake, hata umjui, hata ukiulizwa hata ni wa wapi huwezi jua hata ni wa wapi.
Mm.
Sasa umepata tu na mtu kwa barabara amekwambia you look smart, tunaweza enda hivi hivi na hivi, I will pay you hivi hivyo, unaenda umejipata.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe uko unajua mtu kama huyo ako hivyo, hakuna mtu ati anakuambia ati mwende naye ati kuonyesha maneno mabaya, na hakuna mtu ameandikwa ati ni mbaya mahali.
Mm.
Unapata huyo mtu ameshazoea kufanya hivyo wasichana. Sasa wewe na umjui, akikuchukua kisha kufanya hivyo hawezi kuchukua siku ingine juu umeshamjua, ataenda tafute mgeni mwingine. Kwanza sisi mademu wageni kwa street, unapata mtu anakutumia hata kaa ni mtu mbaya kwako, ameshakujua we ni mgeni, atakutumia mtu mwingine, si yeye ameshakutumia, ataenda tafuta mtu mwingine, amwambie unaona ule msichana, hata atakuonye, hata tu utajua, utadhani umepata client mwingine, kumbe alitumwa tu na ule mwingine ule mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata huwezi jua, maisha ni ngumu kwa street. Kwanza hapo baba, unaona
Mm. Wamejua mam sasa anaendanga kufanya hiyo kazi ya usiku. Maybe unaweza tuelezea for now kama saa hii maybe wako sawa ama wameaffectiwa ki nini kiakili.
watoto wangu wameaffectiwa kiakili juu yao. Siku hizi yenyewe watoto wa ghetto si watoto pala, ni watoto wanajua kila kitu, na hata marafiki wenye wanatembea nao ama majirani, itatokana tu watoto wataanza kukujaji hivyo, wataanza kusikia na nini neighbors juu kwa hata nyumba tumeshikana hivi, nyumba ni single single, wataanza tu kusikia majirani.
Mhm. Mm.
Unajua wamama huku wakosangi maneno, umemuona siku hizi tangu aanze kwenda kujiuza uoni, yaani unaona mtoto wako akisikia hivyo anashindwa, hiyo ni kazi gani mama huenda?
Mm.
Alafu mtoto anashinda nguo, kwani mama alalangi kwa nyumba, anaendanga kufanya nini huko usiku? Alafu mtoto ameshakuwa mkubwa, anajua usiku ni watu wabaya huko nje. So unaona mtoto wako anaenda akikuchukulianga, anaenda akikuwekanga tu, si watu wabaya ndio huko nje, sinasikianga malande wao zunguka usiku.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hadi mama ni nini? Ni huo mala na hawezi kuambia, na hiyo ni kitu wako nao nini kwa roho yake. Unapata hadi saa zingine mtoto akienda shule hata shida ya kusoma, unapata hata saa zingine umeshindwa kulipia school fees, mtoto amekaa 3 weeks home juu hiyo school fees, amekaa kaa hapo hata kosa kusikia maneno za watu huko.
Mhm.
Alafu saa zingine umepata umetoka huko nje, sio labda unakaanga hapo na wamama senye yuko ama senye mtoto wako hajaenda shule, unaona unasikiaje? Unaona huyu siku hizi haendi kujiuza, ama hiyo kujiuza yao yenye wanaendanga kujiuza 200 wajapata pesa lipia mtoto shule.
Mm.
Unapata hadi wale walimu wa shule yenye mtoto anaenda wamesha nini, wameshajua situation yako. So unapata mtoto wako anakuwa guilty, anashindwa kwa nini mama atakapata kazi kengine kama mama wa huku, niko namuona pale hata nakatakata mboga, anajiambia na roho sinaweza kuwa nafurahia, ama hadi wewe unajiambia gai, ningekuwa nalalanga na watoto wangu kwa nyumba kila siku singekuwa furaha. Hadi wewe mwenyewe kutoka kwa nyumba unashindwa, nikienda nipatane na mtu aniue, naweza achia nani watoto wangu na nimewafungia kwa nyumba, unapata shida.
Mm.
Unapata watoto wako saa zingine unapata watoto huku kwetu hakunanga security, umeacha watoto peke yao kwenye huko, hata ukai na amani, una wasiwasi tu, unashinda ukai na venye huko kunanga security, unaweza pata mlango umepitwa nayo, watoto wako wamefanyiwa mabaya.
Mm.
Saa zingine unashindwa tu tunyumba tu tunatuwaka moto, unaweza pata watoto wako wamechomeka kwa nyumba, yaani hadi una amani, stress, unapata maisha inakuumiza tu kwa roho. Naona venye hata huwezi pata mtu wa kuambia ama kufanya nini juu ya hauna hadi sister auntie yako karibu hivi, sister ya mama yako ama uncle ama nani, yaani mtu unaweza ita wenyu hauna, wewe uko tu, yaani unapata mashida ni mingi.
Mm.
Hata ukaambia mtu anaweza kusaidia na nini? Na mwenyewe kwanza wewe ni mama watoto watatu, unafaa kuwa umejitafutia nini maisha yako. Kama mimi maisha nimepitia kwa street hard sana. Kaa mimi hadi watoto wangu, kaa mtoto wangu mdogo ameshajua matusi, ako na 3 years. Unapata masaa ya kukaa naye sina, juu nimetoka huko kwa street, nimekuja nimelala, nitaamka saa ngapi? Saa 7. Mtoto wangu ako wapi? Nje. Anasikiza huko walevi wakitukanana, anasikiza nini, anasikiza nini. Hata mtoto wako akienda afanyiwe kitu mbaya hapo nje, huwezi jua juu masaa mingi unaonangi na nje. Wewe uko umelala, ukiingia kwa nyumba ni asubuhi, umelala. Na saa yenye uko huko uko kufua nguo, siku yenye umejipea off, au utashinda ukizurura. Unafua at least nguo hata za kuendanga hiyo kazi yenye unaendanga, juu utaenda ukiwa mchafu na unaangalia watoto usafi, watoto usafi. Sasa naweza sema maisha ya street ni ngumu, juu natuma kitu ya kwanza, watoto wako wanakuja wanapatwa na kitu ingine kwa roho, ati wasimamange huko, wanaambiwa ati wewe ati wewe ni mtoto mamako enda kujiuza. Huyo mtoto anakuwa hata akienda shule
Atakuwa sawa mentally.
hatakuwa sawa, hata hizi soma.